Ndio? Ndio kukuza urafiki. Ndivyo ambapo Mungu anasema nawapenda wale wanipendao, kwamba wale wanaokuja kwangu na mimi naenda kwao, ndio hao wataniona. Maana yake ukifunga mlango wa kwenda kwa Mungu, naye Mungu atafunga mlango wa kuja kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wale wanipendao. Kwa hiyo kanuni namba moja ya kumuona Bwana ni lazima umpende Bwana. Ili umuone Bwana siku zote kwenye maisha yako, hakikisha unampenda Bwana. Mpende Yesu. Mpende kwa moyo wako wote. Kisoma Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Soma kwa muda wako. Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Soma ule wa 6 tu, usome ule wa 6 tu. Soma kwa muda wako mstari wa kwanza na Luka 10:26, 27.
Kutoka 20
Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6, lakini somo ule wa 6 tu.
mstari wa 6, Biblia inasema, nami na warehemu maelfu elfu
Yes. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao, sio wanichukiao.
wanipendao.
Uelewe. Wanaofanyaje? Wanaompenda Yesu anawarehemu. Inatosha hapo, atasoma wenyewe. Yesu anasema hivi, nami nawarehemu elfu maelfu elfu wanipendao. Unataka kurehemewa na Mungu, unataka kukutana na huruma za Mungu, mpende Yesu. Mtu mmoja aliuliza akasema, nifanye nini nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Akajibiwa akaambiwa, mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Haleluya. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Mpende, ndiposa utairithi. Petro akauliza, Bwana, sisi tuliokufuata tutapata nini? Yesu akamwambia, usipate shida, utapata mara 100 duniani na ufalme wapi? Wa mbinguni. Sikia, huo ni urithi. Tunarithi mara 100 na ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Lakini ili tuweze kurithi chini ya dunia, lazima tumpende Mungu. Lazima tumpende Mungu. Mpende Mungu kiwango ambacho hakuna kitu kitakachoweza kukutoa. Mtu mmoja akasema, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni kiu? Je, ni uchi? Hakika hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Sikia, kisikutenge chochote na upendo wa Mungu. Mume kichomi asikutenge na upendo wa Mungu. Mchumba kichomi asikutenge na upendo wa Mungu. Marafiki vichomi wasikutenge na upendo wa Mungu. Ni kipindi cha kuacha kila kitu kwa ajili ya upendo wa Mungu, na sio kipindi cha kuacha upendo wa Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Nasema hivi, ni kipindi cha kuacha wachumba kimeo kwa ajili ya upendo wa Mungu. Ni kipindi cha kuachana na marafiki kimeo kwa ajili ya upendo wa Mungu. Ni kipindi cha kuacha kazi zisizofaa kwa ajili ya upendo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kipindi cha kuacha upendo wa Mungu kwa ajili ya mchumba. Niliwaambia jamaa, mchumba kwanza tutakagi wachumba.
Unakumbuka nilisemaje? Hatutaki wachumba, hawaoaki. Sawa eh? Na vijana hatutaki wachumba, tunataka wake. Haleluya. Ni kipindi cha kuacha kila aina ya uharibifu wa dunia hii kwa ajili ya upendo wa Mungu. Paulo anasema ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Nini kitanitenga mimi na upendo wa Mungu? Haleluya. Mazingira yasikusababisha ukamwacha Mungu. Ukiwa hapa Uchuni, Yesu awe Bwana. Ukienda Mbeya mahali ambapo watu hawakufahamu, Yesu awe Bwana. Ukienda mahali uko peke yako, Yesu awe Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha kuulinda upendo wa Mungu kwa gharama ya namna yoyote ile. Hata kama unatembea peke yako mahali ambapo watu hawajui ya kwamba huyu naye ameokoka, bado wewe Yesu abaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa hapa Gilgali, Yesu ni Bwana. Ukienda Makete mahali watu hawakujui, Yesu ni Bwana. Ukija Iringa mahali watu hatukujui, Yesu awe Bwana. Kila mahali utakapokanyaga watu wajue ya kwamba Yesu ni Bwana. Unajua kuna watu wanaokokaga wakiwa Gilgali, wakifunga safari wokovu unabaki hapa. Tunaoenda mbinguni hatuko hivyo Bwana. Tunaenda mbinguni, tukienda mahali ambapo tuko peke yetu, Yesu anabaki kuwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeubeba upendo wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie kitu. Mungu wetu ni Mungu anayetutazama hata ukiwa peke yako. Mahali fulani Biblia inasema ya kwamba uende wapi nijifiche na uso wa Mungu? Wapi niende nijifiche na uso wa Mungu? Nikienda kuzimu, nikija juu, nikienda gizani, kila mahali Mungu yupo. Anapita kila mahali Mungu. Kama unataka kumuona Mungu, kaa kwenye upendo wa Mungu. Pende Mungu. Yesu anasema nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mpendwa wa Gilgali, mpende Yesu. Pende Yesu kama unataka kumuona. Nimesema jana lazima tufunge ndoa na Yesu. Pende Yesu, mpende Yesu mpendwa. Tembea na pingu ya Yesu, tembea na chapa ya Yesu. Watu wakikuona waione chapa ya Yesu, waione chapa ya Yesu. Kwenye paji la uso wako iwe paji, iwe chapa ya Yesu. Yesu ajivunie, aseme ninaye mtu duniani, ninaye mtu duniani. Akikanyaga kila mahali wanajua kwamba yupo mtu, yupo mtu, yupo mtu mahali hapa. Haleluya. Akitembea, Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anasema hakika nina jemedari wangu pale, hakika nina kamanda manyota amekaa Gilgali pale, ananitambulisha vema. Anamwambia shetani, sikia, umemuona rafiki yangu fulani? Hakuna mtu kama yule, hakuna mtu kama yule. Mungu anatamani mashujaa Bwana atakaoweza kujivunia, aseme hakika sikufa bure Bwana, sikumwaga damu yangu bure Bwana, nilimwaga damu yangu nikajipatia kifaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akikaa kwenye kiti chake cha enzi ajivunie ya kwamba nina kamanda wangu Bwana, yupo kamanda Bwana, akisimama lazima kieleweke. Sio unapelekeshwa Kuna mtu kapita. Sawa? Sikia, upendo wa Mungu ni wa ajabu Bwana. Tunapojitoa kumpenda Mungu, Mungu anatujitoa naye kutupenda. Anasema ninawapenda wanipendao. Maana yake tunapojitoa kumpenda Mungu, naye Mungu anajitoa kutupenda. Kolosai anasema hivi, Kolosai 1 mstari wa 13 anasema naye alituhamisha kwenye nguvu za giza, akatuhamisha kwenye nguvu za giza, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumeingizwa kwenye ufalme, tumehamishwa. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, tunapompenda Mungu, Mungu anatuhamisha. Haleluya. Jana niliwaambia nitawaambia baba yangu alijuaje kwamba mimi nimeokoka. Nataka nikwambie, tunapompenda Mungu, Mungu anatupenda. Anasema nawapenda wale wanipendao. Anasema naye alituokoa, akatuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumehamishwa. Kuzimu akitutafuta hatupatikani. Kuna mtu hajaniona, sikia. Siku moja mzee akasema ngoja niende nikaangalie watoto wangu kwa mganga kwamba huko walipo wanaendeleaje, ama kuna mtu anawafuatilia. Akaenda kupiga ramli. Kwetu kwa mama yetu tumezaliwa 8, wa kiume tuko 5, na mimi ni wa mwisho kwa wa kiume. Tuliokoka tuko wawili. Akaenda kuangalia, amefungua kibuyu, ganga anapiga ramli, anaangalia, anaita majina, wakatokea 6, wawili hawakutokea. Mganga akamuuliza, wewe mzee umesema una watoto 8, lakini hapa nawaona 6, nawaona wa kiume wawili, 4, wa kike wawili, ama wawili wamefariki. Akasema kwa mama, kwa mke wangu huyo mkubwa hajafa mtoto hata mmoja, na kweli kwetu hajafa. Akasema sasa hawa wako wapi, mbona hatuwaoni? Akasema ngoja, huyu mmoja wa kike kwetu alianza kuokoka, dada yangu. Akasema huyu mmoja aliokoka. Kwa sababu mganga akamwambia ama walibadilisha dini, walienda kule kwa walokole, kwa sababu kuzimu huruhusiwi kusema jina Yesu. Ukisema Yesu panawaka moto. Usije ukafikiri hapa tunaposema pepo kwa jina la Yesu toka, sema anaungua, ukafikiri kawaida. Ukisema jina la Yesu kuzimu panawaka moto.
Amina. Amina.
Baba akasema huyu wa kike najua aliolewa akaenda akaokoka huko, lakini huyu wa kiume sijui. Akamwambia sasa nataka kumpigia simu, huyu naye atakuwa ameokoka. Ndio akapiga ile simu nilikuwa naeleza jana. Sikia. Aliporudi akasema ameniambia hajaokoka. Akamkaka akamwambia mfuatilie, maana watu kama hawa hawapatikanagi huko. Akaenda kwa mama akamwambia, mama, mwanao ameokoka. Mama akamwambia mimi sijapata hiyo taarifa. Kesho yake anakutana na simu yangu, ulichokisema jana ndivyo ilivyo. Mama akaniambia baba yako alipiga simu, baba yako alienda kwa mganga kuangalia, lakini ghafla akaona 6 na wawili hamkuonekana. Nikamwambia mama, sisi ni unreachable number, ukipiga haipatikani. Sikia mpendwa, namba yetu ni unreachable number. Ikitafutwa kwenye intaneti za kuzimu inaambiwa na hii namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Nikasema nimeipata ya kumpigia shetani, kumbe ni unreachable number. Mama, nilikuwa sijui. Nikamwambia alo. Akasema sasa amekuja, ehe. Akavua na nguo, ehe. Akainama kwenye kaburi la baba yake, akaacha laana, akasema huko uliko uchanganyikiwe. Nikamwambia mama, usihofu, this number is unreachable number, haipatikani. Hata ukanena kwa miungu ya aina gani, hii namba ni unreachable. Sikia wapendwa, tunapompenda Yesu na Yesu anatupenda, anatuhamisha. Shetani na mawakala wake Piga, anaambiwa hii namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Sasa.